Kambarage Nyerere wa Butiama, baba wa taifa letu. Julius Nyerere, baba wa taifa letu. Wenzetu. Baya ndio.
Ni safari ya msomi na kiza mbele sioni. Ni safari ya msomi na kiza mbele sioni. Ni safari ya msomi na kiza mbele sioni. Nangaika kutwa na mitaa, kazi ya kufanya na huku mpenzi ndo
Hela zangu umeziona? Umeona mwanangu, umeona?
bila kazi mpenzi hakuna. Amini binadamu, binadamu, binadamu ameumbwa na
Chukua na mjalana wewe.
sio yangu mimi
Kenge. Subiri na kuongezea, na kuongezea.
ina maana kweli
Hapo leo unakula, unafurahi, unakula, unaenjoy, unaenda mpaka Bamako, Singapore, structure.
kwenye safari.
Structure. Nataka maisha, structure.
Ni safari ya msomi
Fanya hivi, leo nakusaidia fanya kitu kimoja.
na kiza mbele sioni.
Sasa saidia baba. Kama hapo.
Ni safari ya msomi
Halo, fanya haraka haraka bwana.
mbele sioni.
Bwana sasa anaanza kunitibua.
Siku na
Saidie baba.
Hiyo ya kwanza. Ya pili,
Ni safari ya msomi na kiza mbele sioni.
Pito tu, ni kwa muda tu, huhuhu maisha haya ni mapito tu, ni kwa muda tu, ipo siku nitayasahau maisha haya ni mapito tu. Kuna pakachemki tu jamani.
Maisha haya mapito tu,
Ah, Anko Zongo. We, nakuona hapo.
maisha haya.
We.
Najua kuimba sio?
Sana.
Nilikuwa na kubaka.
Sasa hivi unalocha sasa.
halo, wewe wataka au
Wewe nani sina nigaia.
tulia wewe shika. Hiyo nenda nayo bwana.
Nasikia ndugu yangu.
Wewe.
Unajua mimi mazingira yangu na ndio.
Ah.
Sawa. Hapa hiki hapo. Sasa fanya hivi. Shika hii na cha teni.
Wapi?
Nigee cha teni.
Eh.
Nigee cha teni. Sasa sina na wewe hapo wewe.
Wewe unataka cha tena au unataka ya kwao?
Ule hiyo kwako zaidi. Umenipa 5,000 hapa hii sasa mazingira sio.
Wewe nenda bwana, kula hiyo hiyo, baadaye mimi nitakuletea mchele na viungo.
Na mimi siwezi kutoka kabla unipe hiyo na wewe nini?
Leta, leta.
Saidia hiyo. Ah, nipe kwanza afu ndio.
Ah, wewe kwanza hivyo nipe nikupe.
Haya, saidia cha teni.
Kalale.
Basi nigie 5,000. Ndio wangu naona naomba wewe. Wewe mwana mwenzangu nini wanisaidia nini cha teni hapo cha hapo tu nini? Na. Fanya hivyo basi.
Ulivyokuwa ukiimba basi na mimi nilikuwa na kubaka. Maisha haya.
Wewe unaimba vizuri eh?
Ndio. Naona kidogo pale mambo ya ujiuji, muda ndo umefika, nafikiri nimekuja muda mwafaka.
Eh, naona uko chemki, umekuja wewe tu inachemka hapo yani.
Ah, wewe acha mtoto na masiala. Sasa basi, huyu bwana nimemkuta.
Hayupo.
Ameenda wapi?
Mimi sijui, katoka tu asubuhi kaondoka.
Wewe mwanamke toka nje.
Hivi mbona unapenda makelele kwenye milango ya watu wewe? Yaani wewe. Yaani wewe mwenzie nikisikia sauti yako najisikia raha. Hivi unajua nilikuwa huko ndani hivi kelele zako najisikia raha.
Mbona umependeza hivi?
Wewe lazima unakuwa muongo.
Kweli bwana umependeza.
Wasema napendeza wakati mimi nguo hii kila siku, lini nimebadilika? Wakati mimi achana na mimi. Sitaki demo remo huko.
Haya.
Jamani.
Mzuri anakupenda sema tu anashindwa kusema wewe. Unajua ni mzuri.
Wallahi kumbe na mimi na pesa.
Yo HB.
Wangapi?
Mbona muda mrefu?
Ah.
Kweli.
Acha masiala yako. Unataka kunifiche? Unataka kunifiche?
Kweli, kweli Anko Zongo.
Wewe unataka kunifiche?
Kweli.
Basi hebu twende tena.
Maisha haya ni kwa muda tu.
Ishaya.
Nimekukosha eh?
Umenikosha, that is beautiful song. Sasa huyu bwana atakaporudi sasa mwambie namtafuta.
Eh.
Umenielewa? Umesikia?
Sawa anko eh.
Sawa. Endelea kupiga piga, sawa?
Haya bye.
Hamna shida.
Haya bye.
Asante.
Haya.
Yaani wewe. Yaani unatamani kama tutoke wote out eh?
Bo.
Eh. Yaani unaenda kuonyesha viwanja hivyo.
Basi twende.
Ai, subiri basi bwana. Ah. Hebu kaa vizuri. Bwana utaniumiza mwenzio. Sasa unaongezea nyingine, inaenda saluni hapo. Baadaye tunatoka. Sasa hii haitoshi. Haitoshi. Tunaongezea nyingine. Nimalizie.
Wenyewe waita chakozi, mara mambo yanaisha maneno. Longo.
Ni wewe. Jamani. Ni wewe mwenzio nakupenda ujue. Yaani.
Tena.
Sasa nenda ndani ukalale sawa?
Baya! Baya, baya, baya.
Ni safari ya msomi na kiza mbele sioni. Ni safari ya msomi na kiza mbele sioni.
Baba.
Ni safari ya msomi
Baba. Vipi?
na kiza mbele sioni.
Baba. Amka.
Hangaika kutwa na mitaa, natafuta kazi ya kufanya, huku penzi amechachamaa, bila kazi
We baba wewe.
Vipi?
penzi hakuna.
Poa.
Maisha vipi?
Sijapika.
Sasa muda wote rafiki yangu unasoma, muda wote unasoma tu.
Nimpe homework shuleni maswali 50 nitamaliza saa ngapi baba?
Sasa hizo homework si ungezipeleka huko kwa huyo mwalimu wako. Kwa ziko.
Sasa kanipa yeye. Si haya hapa.
Sasa homework wakati maandishi ya.
Sasa homework.
Homework ndio ni.
Kazi ya nyumbani.
Sasa ungeniambia sasa ndo mambo ya homework. Nimechoka eh. Unajua umepika, rafiki yangu unaniamsha hapa yani na njaa.
Nilikuwa na kazi baba, bwana jana nilipika.
Ah.
Eti baba, Kikwete alizaliwa tarehe ngapi?
Sasa mimi mama.
Sasa nakuuliza.
Yaani hayo ndo masomo ambayo mnasoma shuleni huko.
Ndio.
Kwa sababu ile rais ndo mnamdiscuss.
Yaani tunasoma tu kujua.
Sasa Kikwete alizaliwa mwaka gani mimi ninajuaje?
Baba bwana niambie.
91.
Ah, baba.
91. Sasa Kikwete unaona mzee yule kijana.
Ah, baba, acha uongo.
Ah, kama wewe unajua mwaka gani?
Ah, mimi sijawahi kuzae sijui.
91, mwaka 1991 Kikwete anazaliwa, na siku anozaliwa mimi sikuwepo sababu mimi mwenyewe sijui za mwaka gani, lakini najua ni 91. 91 na umri ule kwa babu yako wewe.
Baba. Baba, acha uongo baba.
Sasa mwaka gani?
Baba, kuna swali nitaka nikuulize.
Bwana mimi niache nilale.
Swali moja tu nakuuliza.
Swali gani bana?
Eti baba, mimi mamangu yuko wapi? Maanake kila mtu anapiga, marafiki zangu wanapiga stori za mama yao, au mimi sina mama?
Kila siku nakuuliza, mama yuko wapi?
Niambie baba.
Na kwenye mwanga unaweka kiza, hivi kwa nini?
Niambie.
Sio kwamba sitaki kukuuliza mama yako yuko wapi, ila kinachoniumiza jinsi alivyonisaliti.
Niambie baba.
Pesa, majumba, magari sio kitu.
Shukataza habari ya kuniuliza kuhusu mama yako. Au unakosa niwe na amani?
Hapana baba.
Unataka nikose raha sasa?
Hapana, niambie.
Tumeanza vizuri, tunacheka, tunafurahi kila siku. Lakini leo unaanza kuniuzi. Na nishakwambia mimi ndo mama yako, mimi ndo baba yako. Kwa nini unapenda kuniuliza maswali kama haya?
Hapana baba, nisamee basi, sirudii tena.
Sitaki tena uniulize hilo swali.
Haya baba, sirudii tena, nisamee.
Tena iwe mwanzo na mwisho kuniuliza hilo swali.
Haya baba.
Mimi ndo mama yako na mimi ndo baba yako.
Haya baba, nisamee, usilie.
Kila siku nakuuliza, mama yuko wapi?
Shaniteka.
Na kwenye mwanga unaweka kiza, hivi kwa nini? Ni safari ya msomi
Umefikia wapi? Ah, wewe hapo nakusikia sauti yako ushafika hapo. Ingia kwenye ile chochoro hapo.
ni safari ya msomi
Ya hapo hapo. Kutoka kulia hapo.
na kiza mbele
Eh, uki hapo hapo.
nangaika kutwa na mitaa, natafuta kazi ya kufanya, na huku mpenzi ndo amechechemaa, bila kazi penzi hakuna.
Ah. Bwana vipi? Vipi ndugu yangu? Fresh. Siku. Kaka.
Amini binadamu,
Niambie ndugu yangu.
Habari yako?
Safi ndugu yangu. Safi.
Ya siku.
Fresh ndugu yangu.
Vipi, mbona mazingira yako hivi ndugu yangu?
Ndugu yangu Frank nakutafuta kila siku. Kinapatikana.
Pole sana brother. Ehe, tumeongea sana kwenye simu. Lakini nzuri zaidi kama tukiongea kama hivi tunaonana na kuwa naona kabisa ndugu yangu nini unaongea nini unataka. Hebu nielekeze hivi. Changamoto gani ndugu yangu zimekupata?
Frank, mimi shida yangu ni kazi.
Kazi. Kuna Mungu. Kuna Mungu sana. Nakumbuka ulisomea engineering na pale kuna nafasi ipo na kazi ipo. Na Mungu unayemuomba endelea kumuomba. Andaa kila kitu kesho by saa 2 Samola Tower Posta. Saa 2 nikukute kwenye jengo pale chini Samola Tower Posta. Tuongee vizuri, nikukutanishe na madirector wengine ili mradi wapitishe CV zako uanze kazi Jumatatu. Tasimamia mwenyewe. Tumetoka mbali, unajua mwenyewe tumetoka mbali. Shule ya msingi mpaka sekondari. Relax. Ndio maana niliacha mambo yangu nimekufuata.
Wewe Frank, wewe. Frank. Frank. Ni kwa ahidi tu ndugu yangu. Kesho saa 4 mimi niko ofisini.
Not saa 4. Nimekwambia ufike saa 2. Nimekwambia ufike saa 2. Kuwa na amani ndugu yangu.
Bless up, bless up.
ni safari ya msomi na kiza mbele sioni. Ni safari ya msomi na kiza mbele sioni. Nangaika kutwa na mitaa, natafuta kazi ya kufanya, na huku mpenzi ndo amechechemaa, bila kazi penzi hakuna. Amini binadamu, binadamu, binadamu ameumbwa na choyo. Kesi siyo yangu mimi nasingiziwa, ina maana kweli jela naishia. Hivi ni kweli kila shahidi anapotea, anapotea kwenye safari ya msomi. Ni safari ya msomi na kiza mbele sioni. Ni safari ya msomi.
Na kiza mbele sioni, kila siku nakuuliza mama yuko wapi? Na kwenye mwanga unaweka giza, hivi kwa nini? Sio kwamba sitaki kukuuliza mama yako yuko wapi, ila kinachoniumiza jinsi alivyonisaliti. Pesa, majumba, magari sio kitu, we soma mwanangu. Nashukuru elimu yako iko juu, utainua familia yetu. Ni safari ya msomi,
Yes, director. Kuna kampuni inataka vitu fulani vikae sawa. Director, thanks.
ni safari ya msomi.